Ustawi wa Yanga lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4 siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema. Champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows mabingwa wapya wa kombe la Kagame ndiyo tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho hapa, kitawasubiri. Tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa goli 4-0. Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4-0, 4-0 yani. 4-0 za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu walikuwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika.